Kweli, kwanza mkaa unaoingia katika jiji la Dar es Salaam kwa kila siku ni zaidi ya magunia 400,000 mpaka 500,000, na yote inakatwa katika ukataji wa miti na kuharibu mazingira. Lakini kuni zinazotumika vijijini pamoja na mkaa ni zaidi ya wananchi zaidi ya 71%. Sasa mkakati uliopo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba gesi hii inatumika katika shughuli za majumbani ili kupunguza ukataji wa miti unaoharibu mazingira. Na hivi sasa, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Watanzania wanaosikiliza, zaidi ya wananchi 600 wameshaanza kutumia gesi, na wiki iliyopita nimeunganisha gesi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wafanyakazi 110 na kafeteria 4 zimeanza kutumia gesi. Hii ni mkakati mzuri sana wa kupambana na mazingira. Mheshimiwa Spika, niongeze tu, awamu ya pili tunakwenda katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa kuanza kusafirisha mitungi iliyoshindiliwa na gesi na kujenga mabomba katika mikoa hiyo ili nako kuanza kusambaza katika vijiji vyote, ikiwa ni harakati ya kupunguza uharibifu wa mazingira. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Misitu ni uhai, na kama misitu ni uhai, kila mmoja wetu
Jamani, tumsikilize mheshimiwa. Unajua kuna vyama vya siasa havijui hata vilizaliwa tarehe ngapi mwaka gani. Endelea Mollel.
ana jukumu la kulinda misitu. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada nzuri za serikali, ningependa kufahamu kwamba kumekuwepo na utaratibu wa kusafirisha magogo kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii pia ni mojawapo ya chanzo cha uharibifu wa mazingira. Nataka kufahamu jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba inalinda misitu yetu na misitu hii iendelee kutulinda na sisi wa Tanzania. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakapofika mwaka 2022 tunafahamu kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme litakamilika na ni dhahiri kwamba litapunguza gharama kubwa za umeme. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitumia gesi yetu itakuwa ni njia mojawapo pia ya kupunguza uharibifu wa mazingira. Ningetaka kufahamu mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba gesi tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu hapa nchini inafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wananchi sasa basi wanaingia katika zoezi zima la kutumia gesi kuweza kulinda mazingira yetu. Nini jitihada za haraka za serikali? Asante.